Kampuni ya Kitanzania hii ambayo inaongozwa na kijana kama anavyojitambulisha kwa jina la Dalali. Tumekuwa tukiona vijana wengi sana wakiingia kwenye hii fani, tukiwachukulia kama vijana ambao wamekosa cha kufanya mtaani, hawana elimu na wapo tu kwenye hii kazi kwa ajili ya kujitafutia riziki. Lakini Dalali tumeona ni kijana tofauti kabisa. Kampuni imekuwa kubwa sana na ni miongoni mwa madalali ambao ni smart sana, naweza nikasema hivyo. Dalali, mambo ni aje?
Bana, poa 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 bongo.
Ni Dalali Mwanamke.
Yeah, Dalali Mwanamke.
Yeah.
Yeah.
So far ni safari ya miaka mingapi mpaka sasa hivi hapo ulipofika?
Toka 2012, almost 10, 11 hivi, 11, miaka 11 kuwa hapa nilipo. Safari ndefu kidogo.
Okay. Na ulianzaje yani? Yaani just ulikuwa ni mdalali wa mtaani au from college na ukaona ni fursa?
Udalali kwanza ilikuwa dream yangu kuwa dalali. Yaani hiyo nisije nikawaambia watu bana, mimi kwa dream yangu ni dalali. Haikuwa dream yangu, lakini kipindi niko chuo kuna sababu ilifanya mimi nikawa dalali. Yaani pengine ikanifanya mimi nikaja kuwa dalali. Ambayo mwanzoni ilikuwa ni kama majonzi kwangu, lakini baadaye naona imekuja kuwa na faida kwangu. Nianza nikiwa chuo, lakini kama dalali mchanga tu wa mtaani hivi hivi, lakini
Ulikuwa dalali wa vyumba ama nyumba au viwanja ama ilikuwa?
vyumba vyumba kabisa.
Ah, vyumba. Ya shilingi ngapi ngapi?
70, 80, mimi ndo zangu zilikuwa hizo. Ndo zilikuwa zangu hizo.
Kutoka chuo mzee.
Hadi wakawa wananipa jina madalali, na huyo nyumba 500,000 hataki huyo. Yeye anataka watu 70,000 tu hao ili awapate pate. Hiyo ni njia yangu ilikuwa hadi madalali wote ambao nilikuwa nafanya nao kazi Uswahilini. Wanasema huyo mwanangu nyumba zake laki nini nini.
70,000.
Nitakupa story nyingine hapo utaelewa. Hata kwenye viwanja vyangu sasa hivi ambapo nimefika kwenye huko nilikuwa real estate agent, ambapo kiuswahilini hapo unasema dalali wa chini ya mti. Nikaja kuwa real estate agent ambaye sasa unajielewa, sasa unaanza kudili sasa at least na nyumba za dola sijui nini, unaelewa ile, ambapo kutoka real estate agent unakuja real estate, unakuja real estate developer. Umeelewa eh? Developer ni mtu ambaye wewe bana Bongo5 ananunua labda eneo labda sehemu yoyote ile nchi Tanzania hapa, alafu analiendeleza. Umeelewa eh? Ananunua likiwa shamba alafu analipima, anafanya, huyo anaitwa real estate developer. Umeelewa? Huko nikapita tena. Kwa nikaja kwa real estate company. Kwa sasa hii ni kampuni sasa ambayo huku ndani inafanya vitu vingi. Sasa hivi kampuni kama kampuni, mpango ambao unaendelea sasa hivi au kinachoendelea sasa hivi ni kuja kuwa na jenga nyumba zangu mwenyewe. Kama sasa hivi na mambo ya frame napambana nayo. Unajenga frame unapangisha mwenyewe. Zamani nilikuwa napangisha frame za watu, sasa napangisha za kwangu mwenyewe, nyumba za kwangu mwenyewe. Ndio kampuni sasa hiyo. Umeelewa eh? Kama brand yangu, property zangu. Kwa hiyo ni safari ya miaka 10, lakini sio mbaya. Mpaka kuwa dalali mwanamke kuna mtu mmoja, mimi nilikuwa wakala wa mitandao ya simu ya kurushausha hela. Kwa hiyo kuna kipindi nipo chuo nilikuwa sina ada, nilikuwa na akaunti yangu binafsi ambayo ni personal nje ya Dalali Mwanamke hii. Nikatafuta neno dalali mtandaoni. Akaja dalali mmoja nilimkuta, sitapenda kumtaja sana. Kwa sababu sasa hivi tena kiushindani. Maana yake tunatangaza, hapana. Nikamcheki baba, mimi nauza line yangu ya simu. Kipindi line hizo ulikuwa ukiziuza ni deal hizo line za mtandao huo, na sitaki kutaja kwa sababu tena ni brand yangu na nitakuwa nawatangaza. Akaniuzia, akaniambia line hiyo bwana sasa hivi inauzwa, sasa hivi hamna wateja bwana, unajua madalali bwana. Kama 300,000 sawa nikupostie. Nikamwambia basi posti, sababu nilikuwa na shida ya ada. Ameposti saa 1, saa 6 mchana ananipigia simu, saa 4 tu nipo hostel. Maana nisiwe muongo, mimi nilikuwa ni mtu mzuri wa kuandaa chabo.
Ah, chabo chabo.
Mimi na elimu duni, elimu ya makaratasi ya find the value of x. Mapema nilihisi hata nisaidia. Haya mambo magazi juto. Sababu sasa hivi wewe Bongo5 magazi wewe kusaidia nini? Au find the value of x simitinya ya nini wewe? Kwa mapema mimi nilistuka, sikupoteza muda huko. Kwa mimi na elimu duni ya huko ya kutafuta hela nini huko. Huko ndio nina A+. Kwa hiyo akanicheki bana, leta ile line ile, niko Mlimani City nini nini, njoo tukutane. Kwenda pale napoa 600,000. Anaichana 300,000 mimi, 300,000 yeye. Mimi nina property lakini sasa kumbuka hapo. Mimi na kile kifaa, yeye ana kifaa. Hicho kitu kiliniumiza sana Bongo5. Huyu imekwaje kuwaje bana, ninaambia haiwezekaniki, lakini imekwaje, kwani imekwaje, kwani kafanyaje mpaka kauza? Dalali. Ajita nani? Dalali fulani. Okay.
Nusu kwani?
Kwa hiyo Hapo narudi nipo dada, narudi zangu sasa hostel hapo.
Hostel.
Chabu nyote andikiki siku hiyo, siku nzima.
Akili inatukuta sema
Nawaka kichwa. Bana, kipindi cha bana Instagram ukifungua tu unaweza kufungua bana Yasini, ukafungua hata Yasini 100, ukachange jina ufungiwi. Sasa hivi decision ni ngumu. Ukichange jina ndani ya siku 14 tena ubadilishe tena. Umeelewa eh? Kwa hiyo nikaanza kuchange mara Dali. Nije Dali Skoba, hapana. Hii jina li sound vizuri. Hapa nitaonekana mpigaji sababu historia ya Skoba yenyewe unaijua. Nikarudi tena nije Dali nani? Nilikuwa na mwanamke wangu anaitwa Neema. Nije Dali Neema, nikaona huyu atakuja kukiki, atakuja kunisumbua huyu. Jina lake huyu. Nikachange change. Sasa hii sehemu nasemaga ni Roho Mtakatifu, sio kwa akili zangu. Nikatua dalali mwanamke. Nikazima data, nikaingia kuandika shabu kama kaida yangu. Nimeamka, nakuwa nililala. Hata shabu sikuandika, nililala.
Na hapo hujaanza kufanya dishi za udalali.
Sijui chochote.
Yaani umejaribu
Yaani nafungua account sina idea ya udalali, sijui nitashirikiana na nani, sijui. Baada ya hapo nimezima data, zina data nyingi za kugoogle hizi, za kichuo chuo. Naamka baadaye sisi nakuta followers 2000 na inakuwaje kuwaje? Bwana wanangu, si unaona hii account iliyofungua daima? Wanangu sasa ambao wananisaidia andika hichi, andika hichi. Sasa sio watu wa kupita pita. Watu wamependa jina hilo. Hilo jina linauzika, watu wanahisi sio mwanamke.
Mwanamke.
Kwa hiyo watu wamekuja humo wanaamini wadali wengi si wanaume. Kwa watu wanaamini zaidi. Nikaona okay, sasa hapo ukimaliza chuo utembee daa nzima vijue madalali, uambie wewe ni dalali. Sasa ujielezee sasa mimi dalali mwanamke inakuwa issue sasa. Ujitambulishe watu wakujue ni nani sasa. Ili upate connections za namba. Bana sawa sawa. Nikaposti vikapu, huyu mwanamke wangu anauza vikapu. Imani vikapu vinauzwa vikapu. Sio caption professional unajua eh. Sababu sio hata bio sina. Lakini naona watu wana comment mwanamke wa shoka si nini DM mke wangu yuko kama wewe. Sijaanza. Yaani jina la mwanamke wao nikaona kama hii ni njia yangu hii. Umeona, this is my path. Umeelewa eh? Ngoja nimalize chuo hapo nitadili nao mtaa.
Na hapo ulikuwa mwaka ngapi?
Diploma mwaka wa mwisho. Umeelewa? Nikamaliza diploma yangu nikasema mimi siendelei. Ngoja niingie mtaani. Zulula daa nzima.
Madalali wote unao.
Changamoto kubwa ikawa kwenye kujielezea. Sawa wewe dalali.
Dalali gani?
Wewe dalali Bongo5 au wewe dalali Yasini? Mbona dalali Yasini wanakuona Yasini mwanaume?
Unakuona
Wewe dalali nani? Dalali mwanamke. Ah, wewe vipi?
hapo watu kuelewa.
Yaani kuna lugha nyingine kwenye media siwezi kuzisema. Kuna sehemu hadi wanakutukana nini bana unaturushia bana shoga sio nini unajua zile. Bana mimi niko poa. Mbona mimi na idea ya shoga naambia kwa watu. Nazinguana nao sababu mwenyewe sometimes lakini akinivuruga navurugana nao. Lakini bana naona ndo njia yangu. Lakini ndio hivyo tukaenda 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 tukaenda. Teke langu kubwa sana ndio kulipata 2014, 2012 hiyo Nasibu.
Diamond.
Diamond ndo teke langu. Ananitafuta mimi ni mzuri sana kuandika sini. Sema moja nifuatilie wewe. Mimi naandika sana. Pamoja kama sikuwa na elimu lakini na staff wangu naandika sana makapsheni yangu ya mwanamke yote yale mimi napita nayo.
Unapita na wewe mwenyewe?
Ila ukiangalia utasema jamaa anaandikiwa yule. Sababu akiniangalia watu bara mitatu nini wewe anataka anaandikiwa yule. Lakini naandika sana. Nikatoka kiese fulani hivi. DJ alikuwa anaita DJ da. Acha DJ nani yule nimemsahau. DJ Tasi. DJ Tasi nilimpangisha nyumba. Nikamwambia DJ Tasi wewe Diamond unajuana naye. Hebu nipe namba yake. Akamwambia namba ningekupa, hii namba utapiga na mbona inatumika mpaka unakufa. Haitakusaidia. Nikamwambia anyway, nikipiga ipokelewi. WhatsApp ina message inaenda. Akaniambia inaenda. Sasa kama mtu apokee simu, anapokea message ngapi? Atakusomea kwako. Umeelewa vizuri? Nikamwambia nipe. Na nikamwambia hadi kodi ya mwezi mmoja nilimsamehe nusu ili nusu nipe niuziwe namba. Kwa mimi namba nilinunua ile. Umeelewa vizuri eh? Hichi kitu ninachokwambia wewe watu wengi sijawaambiaga sana. Kwa sababu ni kama nilinunua.
Namba Diamond ulinunua
Umeelewa eh? Nikaandaa makala yangu nikajifanya mimi ni mtoto wa Tandale mwenzake huko, binti huko, tena kibinti namtumia kama binti sasa.
kama binti yani.
Na hapo naingia WhatsApp kama binti. Sababu nilikuwa nishaanza watu kunionaona nini nini nini. Sasa sisi watu Instagram wa mwanzo huko 2012 bwana Yasini, bwana Yasini akisema Bongo5 akisema follow watu hawa.
Watu hao.
Sasa hivi follow wewe nani?
Wewe.
Unafanya nini? Ndio maana sasa hivi ukiibua account ni issue, unabidi ulie kabisa. Sababu watu kukufollow ni ndoto. Kwa hiyo bana nikaandika makala yangu ya kuhuzunisha nikamtumia bwana Nasibu pap. Naamini haisomwi. Nikajua bwana ngoja nitupe tu. Hiyo poa ikitokea poa. Kama kale nikamtoa kuzima data sasa kulenga kipindi kama sasa hivi. Nikasema tena data. Hata lisaa jingi. Nakuja nakuta message imeandikwa, "Kwa nini nikusaidie nini dada yangu?"
Nilijilaumu sana. Sasa nimezima data ya nini? Yaani da. Sasa ningemjibu pale pale, ninachokitaka ni kupostiwa tu. Sasa mambo mengi sitaki hela zake na kupostiwa tu. Akasema anyway, sio kesi. Nikaandaa kimakala tena kidogo cha huzuni. Yaani cha huzuni kweli unajua. Yaani nakwambia cha huzuni. Ningekutumia wewe basi ni ulamu utoe hela. Mimi kama kukutengeneza na kutengeneza. Akanijibu sio muda mrefu. Sasa nikaona hii sasa bwana inawezekana. Mbona ananijibu? Ah, wasiliana namba hiyo. Sasa mimi alikuwa kwa studio huko Kenya. Sasa niko sasa hivi nipo Kenya. Lakini namba hiyo hapo huyo utampa kiasi fulani cha hela ambacho msitaki nikitaja sababu ni mfanyabiashara mwenzangu, tunafanya naye biashara. Kwa hiyo sitaki kukisema. Lakini na mimi simlaumu, sipo kama watu wengine ambao walisaidiwa hapo waseme kama sababu ana brand yake ali deserve kuniambia nitoe shilingi fulani. Umeelewa eh? Kwa hiyo bana hichi kiasi fulani utampa mtu fulani ambaye mtu fulani ni mtu ambaye naye anafahamika. Mimi nikasema nilikuwa nimeweza kumaliza chuo, nakumbuka sina hela. Nilikuwa na laki kadhaa, ni kama laki kadhaa hiyo hela, sio hela kubwa kama sasa hivi. Hela hiyo hiyo ambayo naitaka nilikuwa nao ndo nataka nimpe mtu, ndio hicho ambacho ninacho mimi. Kwa hiyo niliriski. Mimi ni bora nikagange njaa huko, lakini jambo langu liende. Huyo mtu nikakuja napiga simu nasikia sauti yake, namuona mtandaoni, kwa nikajua huyu ndo mwenyewe. Nikakutana naye nikampa. Umeelewa ndugu yangu? Nikariski hiyo hela, nimekaa kama siku mbili hivi. Na kuja online naona Diamond haonekani online. Yupo Kenya huko. Ah bana, hao nimepigwa. Baada ya Diamond wa mtandaoni usio huyo. Umeelewa? Siku mbili nzima Sports TV. Siku nimekaa tu hivi nashangaa washikaji wananiambia, bwana wewe bwana ile dai mwanamke wako ile bwana Diamond kaiposti. Oya kweli kuingia na hapa mkeka. Kuangalia hivi naona buku buku. Nimetolewa sio 5,000 huko, nimepelekwa 17,000 huko. Kwa usiku mmoja. Nimepelekwa 17,000 huko followers huko. Yaani napokea watu kama nipo na Cristiano. Napokea watu sini. Sasa hapo ndo balaa ilipoanzia. Simu zinaita nini nini. Of course sikuwa vizuri kwenye industry. Napigwa na madalali wenzangu, sijui kufuatilia hela zangu napigwa, lakini mimi napenda kile kifemu nilichokipata pata kile. Umeelewa? Kile kifemu kile kana twende tu itaka huko huko mbele. Diamond kaudi Kenya, anataka kiwanja Madale. Anataka kuonana na mimi, mimi si dalali, nikamuoneshe kiwanja. Shida hiyo. Shida mpya hiyo. Ikabidi nimchukue mwanamke wangu ule Neema nimpange sababu akana simu zangu. Wewe utakuwa unaongea phone mimi kama dalali.
Mwanamke.
Mimi kama dalali mwingine mwenye viwanja, ila wewe unaongea kama dalali mwanamke pale. Ila akutambue wewe. Basi tumeenda tumekutana na Diamond, tumepanda wawili. Ah, mimi nataka panda dalali mwanamke tu mu. Wewe si mwanaume unapanda wa nini? Wewe si dalali mwanamke? Yeye mwanamke wangu akasema yeye ndio. Wewe unaenda wapi sasa? Sasa nikaona sasa akienda huyu anaenda kufanya nini tena? Shughuli si hamna hapo. Inabidi nimwambie bwana sikiliza. Kuna moja mbili tatu. Ah, yeye bwana. Alizingua kinoma noma. Lakini sio kuzingua kama kumind sana. Sio ile kivijana vijana ile, da wewe mjinga. Ah, una akili sana. Hapo nishampostisha lakini tangazo nini kashanipeleka huko. Umeelewa vizuri? Lakini zoezi likaenda sasa kwa yaani kamchana bana.
Kama mchane.
Sio kesi.
Bana wewe si
Ndio nikaanza sasa kiwanja nini akapata nyumba zingine akaanza kuniweka sasa hadharani sasa ile kiwanaume wanaume. Kwa safari yangu ndio ilikuwa ndio jina lilitokea huko. Ne.
Hard time.
Hard time hii safari ya miaka 12 hivi 11. Sija so from nowhere.
So hili jina liliwahi kuletea matatizo kwa namna yote kabisa, yani ukafikia wakati ukasema ah, hii ni mbaya sana.
Matatizo kwa maana ya nini labda unahisi?
Tunavyorepresent sehemu labda ufiki na nini kwa watu.
Halileti halijali kuniletea matatizo ila linaleta motivation. Yaani matatizo hajawahi kuniletea kwa sababu ili liniletea matatizo ni kwamba mimi sio dalali mwanamke, sio mwanamke kweli kijinsia, alafu ni tapeli au nihusishwe kwenye issue ya utapeli, kiwanja au nyumba. Ah, yuko yani hapo ndio jina liniletea matatizo. Kwamba unaona alivyo kwanza mwanaume hapo mwanamke. Umeona, sio umeelewa Bongo5 eh? Hapo ndio iliniletea matatizo. As long as mimi nimenyooka huku yani, nimejipanga. Aje kuniletea matatizo. Sasa inaleta motivation kwa watu. Like seriously? Kumbe ndo huyu hivyo unajua zile ni na motivate. Kwa sababu ukiandika dalali mwanamke, kuna dalali mwanamke si wapi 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 wamedandia jina langu ile kama mtu sasa ajiite Bongo5 Mwanza, Bongo5 nini, akatenyie Bongo5 amwatambui hao. Ila watembelea brand ya Bongo5. Kwa hata mimi kuna madalali mwanamke kibao ambao mimi siwajui yani. Ma fan page Wanatembelea ambao watu wawe aware. Dalali Mwanamke account ziko mbili tu ambazo ni Dalali Mwanamke ambayo haina underscore yoyote kwenye Facebook, Twitter, YouTube kote, na nyingine ambayo ni ya project kama hizi sasa hivi ni Dalali Mwanamke underscore project. Bas, sina jingine, sio Bunju wapi Dalali Mwanamke, sio Arusha, hapana, hawanihusu.
So biashara na Diamond ilikuwaje? Ni mtu wa namna gani? Smart ama?
Kwanza ni mtu ambaye anapenda wengine nao wasimame. Umeelewa? Kama unajua kama we rise by lifting each other. Yeye mwenyewe anapenda kulift watu. Kwa hiyo no matter what, kila mtu ana mapungufu yake, ana nini zake, lakini kwa mimi, yani nazungumzia binafsi yangu personal, ni mtu ambaye amenifikisha, amenitoa A, amenifikisha labda H hivi. Z hapana. Ila sababu bado na safari kubwa mimi mwenyewe kujikongoja. Sababu aliponifikisha yeye ilibidi nitumie ile trust yake ile nisimuangushe. Ningemuangusha maana yake na yeye mwenyewe ningemuangusha kama anatangaza matapeli, anafanya nini. So far nimekuwa, unaweza kuona nilikuwa dalali wa chini akinitangaza. Leo hii mimi ndo namlipa kwenye moja ya media yake anitangazie vitu vyangu. Huo ni ukuaji mkubwa sana. Alafu kwenye media yake pia tunakutana, ananifanyia bei za kirafiki vile vile, za kindugu. Kwa hiyo ni mtu ambaye he's my hero, yani hivyo. My inspiration, yani hivyo nimeelezea hivyo.
So far umekuwa kiasi gani kiuchumi?
Nitahitaji kwa asilimia.
Ya kwa asilimia sawa, twende
Nitahitaji kwa asilimia maana yake
lakini tunaongea na vijana unajua.
kwa asilimia 70. Kwa asilimia 70. Kwa asilimia yani ni 70 ni asilimia kama sekondari unasema B. Nina B. A bado, A naitafuta sababu kuna kitu nakitafuta. A bado.
Okay. So umefikia kwenye level ya bilionea ama umefika kwenye mamilionea?
Hapana, sijafika. Hapana. Umo sababu je milioni inaanzia milioni 10, milioni 7.
Kwa mzee milioni 100,
Milioni 10 ni nini? Si milionea au ni si mamilioni mengi tayari, milioni milioni.
kwa milioni 100 kidogo naona milionea. Level zako hizo milionea
Uko sawa. Uko sawa Uko sawa. Hiyo at least sio mbaya.
sio mbaya
Sio mbaya lakini bado.
bado.
Bado sana.
Okay.
Na safari ndefu.
Okay. Na udalali ni fursa. Ilikuwa fursa kwa wakati huo, ingawa sasa hivi naona kidogo walio smart ndio wametoboa, lakini ambao kidogo walikuwa wanafanya kama kazi mbadala ndo imebaki kama historia, wanabaki wanaganga njaa mpaka leo, kwa sababu kuna madalali wana miaka 20 mpaka leo, lakini wako vile vile. So far kwako wewe mpaka sasa hivi unaweza kumwambia nini kijana ambaye labda anatamani pia haingie huko?
Kwanza kabisa Bongo5 natakuwa mkijua kitu kimoja. Tanzania ndio nchi pekee ambayo mtu akikutambulisha wewe ni dalali, maana yake wewe unaonekana stupid. Yani Tanzania ni nchi pekee ambayo ukiambiwa yule mshikaji zamani alikuwa ananitambulisha, jamaa amekaa baba hivi. Bana pia mshikaji ana dini na udalali.
Si kazi rahisi kama unavyofikiria.
Si kazi rahisi, tena si kazi rahisi hata kabisa. Yani ni kazi rahisi kufungua akaunti. Yani kufungua akaunti Instagram, hiyo ni kazi rahisi. Ila kuwa yule ambaye kuwa dalali mwanamke, ni process ambayo ndani yake imejaa kejeli hizo ambazo hazitumii hela, dharau, anapoteza muda, Utoki. Umeelewa? Sasa ili uwe dalali mwanamke kabisa, kuna kitu kimeandikwa kinaitwa, kina spelling nne tu. Kinaitwa hela au pesa. Hicho ni lazima ukitumie. Bongo5 mwenyewe leo hii angekuwa anaona dalali mwanamke si chochote, asingeweza kukaa, sababu Bongo5 ni wakubwa. Umeelewa eh? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yani si jambo dogo. Kikubwa tu usikate tamaa. Maana kuna stress. Unapozidi kuingia miradi, hasa issue ya miradi mikubwa kama hii, kuna stress, kuna mambo mengi yanaingia ya stress. Acha hela, stress. Kwa inabidi wasivunjike moyo. Ila kikubwa tu mimi nasema ni hela. Inahitajika hela yani. Kujibrand, yani kujibrand ni hela yani. Yani hiyo mimi nabega watu jamani, lazima uweke hela. Lazima uriski. Kopa, uza shamba la familia, uza nyumba ya familia. Ila angalia unapoweka hela, umeshaiona vision yako, umeshaona mwisho wako upakoje, so unaweka tu. Trust the process ndio uweke hela. Sio tu unaona Bongo5 anatangaza, naona unanunua kamera zako mbili, kwa sababu unaona mdomo, unadhani utakaa Bongo5.
Yeah,
Hapana. Ni ngumu sana.
so far ni mradi upi mkubwa sana ambao umewahi kuufanya?
Huu ambao sasa hivi unaendelea.
Ambao ni mradi gani unaitwa?
Huu ni unaitwa New Kigamboni City Project. Ndio maana tumeupa jina la New Kigamboni City Project. Yaani hapo Bongo5 kuna Sinza na Mwananyamala kama nne hivi.
Oh.
Yaani kuna Sinza na Mwananyamala kama nne. Umeelewa? Sinza na Mwananyamala kama nne hivi. Yaani tukitembea utachoka. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo huu ndio mradi mkubwa.
Na una thamani gani?
Hilo bwana hapo sasa ni pagumu. Hizo kidogo bwana ni mkubwa. Ni mkubwa, lakini hapo sasa ndugu yangu pazito.
Thamani ya mradi inakuwa ni siri kwa sababu
Of course hata benki ukafuata kama baba mna shilingi ngapi sasa hivi hawezi kukuambia, ila watakwambia kopa hata milioni 300 unaruhusiwa 400, lakini ukiwaambia baba mna shilingi ngapi nyie kwenye benki yenu hawakwambii. Umeelewa eh? Si kama hawakwambii kama hiyo hela labda hawana, wanaweza kawa nao. Unaweza ukihitaji hiyo hela ina mawili. Either iwe iwafanye wao waonekane wao magiant, au iwafanye vile vile waonekane wanajisikia, au waonekane hivyo vote, ina maana nyingi zitatafsirika. Kwa hiyo hiyo sitapenda kuiweka sana, lakini mimi nachoambia vijana wafanye, au madalali wengine wahakikishe wanafanya biashara zao mpaka brand yao wanafikia uwezo wa kuiweka mbele pale kwenye gari yao inakaa, yani watembelee brand yao. Yani wahakikishe wanatembelea brand yao, sio mchezo.
okay, so far familia zikoje? Una mke, watoto ama una zungumzia kule mwanzoni kule.
Na mke, nina mke na watoto wawili.
Watoto wawili. Au vimo vingine huko vitu.
Ase. Hamna, na mke na watoto wawili. Hamna. Nina mke na watoto wawili. I'm proud of it. Hiyo ni sawa kabisa. Naam.
Na kupitia jina la dalali DMDM hamna.
Hizo nyingi tu unazikutana nazo, lakini ndio hivyo unapambana nazo. Unavyoanza nazo unakuwa ulimbukeni nazo, lakini baadaye unavyozidi kwenda, unajua jinsi ya kudili nazo. Kumbe hawa ni hivi sasa eh. Inabidi nicheze hivi eh. Wanaona kama hichi ana hela huyu. Kwa DM sote wanaokuja kama wanampenda Yasini. Kuna wengine wanakuja sababu wanajua kuna chambi. Kwa hiyo lazima ujue kudili nazo vizuri, umeelewa eh?
Na kupitia kazi yako tunajua kuna mengi yanakuja mbeleni. So project ambazo kubwa zinakuja sasa hivi zinakuumiza kichwa ni project gani?
Kibaha. Kibaha nina Mwananyamala kama 6 hivi. Inaitwa Kibaha hiyo msugusugu ndo naiandaa, baada ya hii nakuja huko. Hiyo ndo kuna Mwananyamala kama 6 Bongo5. Zaidi ya hii. Hiyo inaitwa New Kibaha City Project. Hiyo ni balaa kabisa.
Hii Kigamboni itachukua muda gani kukamilika?
Roho Mtakatifu ananiambia miezi 3.
Itakuwa imekamilika. Viwanja vyote vimeisha.
Roho Mtakatifu ananiambia miezi 3. Roho Mtakatifu. Sasa mimi ni Mkristo safi kabisa. Roho Mtakatifu ananiambia miezi 3.
So far sasa hivi imefikia kupitia Baba Levo, tunajua ni balozi. Imefikia asilimia ngapi?
Tuko asilimia 40. Sababu ndo kwanza mwezi wa pili unaanza.
40.
Watu watakuja.
Wanakuja, alafu na hii kutetea maonyesho Sabasaba kama haya yanakuongezea wigo mkubwa wa watu. Watu wanakuta na flyer kama hii. Unajua mtu unapompa flyer kama hii kwa leo kama leo hawezi kuifanyia kazi, ila akiwa nyumbani ametulia akasikia Bongo5, akasikia sijui Wasafi, sijui Clouds wapi, akakusikia kule, si ndio wale ambao na kipeo chake, hebu kaniletee pochi mwanangu. Si ndio hawa hawa eh. Kweli kumbe kweli wa kweli hawa eh. Hadi wanatangazwa huku Bongo5 wapi? Anaonekana wa kweli huyu. Hebu bwana niwapigie, atapiga simu hapa. Kwa hiyo impact kubwa tunaipata pia Sabasaba huku ya namna hiyo.
So una lipi la kuambia wateja wenu wote kwa ujumla ambao wengine wako nje ya nchi wanatamani kuinvest, wapo wapi?
Ambacho napenda kuwaambia ni kwamba wakaribie Dalali Mwanamke. Tuna mradi wetu ambao sasa hivi una run, unaitwa New Kibaha City Project. Ni mradi wa viwanja vilivyopimwa, ipo Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani, vyenye ukubwa wa square mita 400 ambavyo vina face barabara kubwa ya TANROADS ambayo kuanzia mwezi ujao inawekwa lami. Kwa hiyo ni mradi ambao uko barabarani kabisa. Viwanja vyote vimepimwa ni square mita 400 na bei ni milioni 3. Hii bei Bongo5 hautokaa upate popote duniani mpaka Yesu au Nabii Isa anarudi. Yaani kiwanja cha milioni 3 unapata na hati kilichopimwa, haitokaa itokee. Ndio ofa yangu mimi. Kwa hiyo wakaribie. Yoyote aliyeko nyumbani anaweza katuma message kwenye WhatsApp namba 0718 93 64 16, andika naomba ramani ya mradi wa New Kigamboni City Project. Utatumiwa, utaona ramani na utaratibu wote wa malipo na kila kitu, ruti za site. Yes, wakaribie. Tunawaambia Dalali Mwanamke Project washindwe wao tu kujenga, kwa sababu kwa bei ya milioni 3 ndugu yangu, ni kama wewe umeamua tu umekuja Dar kutafuta hela ya nini? Kapata milioni 3 umeshinda kiwanja kununua. Maana umeshindwa tu wewe mwenyewe kujenga. That is our motto.
Shukrani sana brother.
Nashukuru sana Bongo5.